Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Basi bila kupoteza wakati tena tukamleta Mr. Right number 2, right? Hatuna time, hatuna time, hatuna time, sema ogopa.
You already know. Ogopo.
Makofi kwa Mr. Right number 2.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
He. He. He.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa.
Okay. Sogea hapa bro. Mpigeni makofi Mr. Right. Eh bwana, hapo wanakuja watu. Wanakuja watu. Ukimwangalia kwa haraka haraka hapo unamuona nani? Alia. Eh? Alia, mimi namuona Batman.
Namuona Batman.
Batman eh? Mtazamaji tuambie unamuona nani hapa kwa haraka haraka? Mimi namuona Batman. Eh, unamuona? Ndaro. Sawa, wewe unamuona nani? Sawa, wengine wanasema wanamuona Kinyago fresh, lakini ndo Mr. Right amekuja hapo, anakuja watu na kila mtu anakuja kwa staili ya aina yake.
Kwani designer wake nani?
Karibu sana bro.
Asante.
Okay.
Asante sana.
Safi sana.
Mr. Right.
Yeah.
Mambo vipi?
Apoa.
Uko fresh?
Aniko fresh.
Una vitu vingi sana umevishikilia. Mimi nikiona gabahasha nashtuka, najua ni muda wa maokoto.
Au amekuja kuomba kazi.
Aye.
Ai? Au kadi ya gari.
Safi sana. Bro, sogea pale. Wageukie warembo. Wageukie warembo. Safi. Unamwona Zarish, Rita na wenzake upande huu. Unamwona Liza, Tina na kina Batuli huku. Eh?
Aye.
Ni nani ambaye unahisi anaendana na vitu vyako wewe? Usimtaje kwa jina, mwangalie tu. Umekwisha muona?
Antie nishamuona.
Ushamuona eh?
Aye.
Nenda kamwambie daktari. Kamwambie Lulu Diva. Kamwambie the sexiest Divana. Mpigeni makofi Mr. Right number 2.
Wewe style ya Mr.
Wakati nasifia unavyokuja kwamba unapenda kuvaa miguu inaonekana.
Right hujaelewa.
Sasa
Acha.
ila fresh.
Ah.
Ila fresh. Fresh. Unyama. Fresh eh?
Aye.
Ashi.
Fresh.
Safi bro. Simama hapa. Hapo hapo umesimama. Waangalie warembo, wageukie warembo.
Jamani, mbona hii kama haijakaa sawa?
Kwa nini? Kuna kitu kizito. Kwa hiyo tufanyaje? Tuendelee ama tukusubirie?
Nadhani tungefanya sijui kikao cha dharura.
Hebu sisi kwanza apate reaction basi.
Apate reaction.
Apate reaction kwanza.
Okay, sawa.
Haya, warembo, wakati tunasubiri kitu kizito na kikao kizito, ngapi hizo? 3, 2, 1.
3, 2, 1. Yaani huyu dada huyu hana huruma hata kidogo.
Njoo hapa, njoo hapa Mr. Right. Njoo hapa. Yaani kuna mtu wakati tunahesabu nimeona amekaa anasubiri hivi. Amekaa hivi. Yaani anasubiri tuhesabie.
Huyu hapa.
Eh? Ah, I say, hatari sana. Ah, kikao njoo. Njoo tufanye kikao hapa. Kwani kuna habari gani?
Haya. Mapya yapi tena? Maana jamani episode iliyopita na hii.
Asante. Kikao cha dharura kimekwenda hewani namna hiyo na Mr. Right amepata alichokipata hapa kwenye taa za warembo. Bro, kwa hizi taa kuzimwa, unapata picha gani?
Ndio.
Unatoboa?
I wish natoboa.
Sawa, hapo hapo tuangalie profile ya Mr. Right. Yeye pengine muonekano wake huu unaweza unavyofikiria ndivyo sivyo? Sawa eh?
Tuambie, tujuze bro kuhusiana na wewe.
Kwa majina naitwa Saidi Abubakar Kiwana, AK niite Baba Wengi. Mimi ni mzaliwa wa Singida lakini ni Mnyamwezi. Kwa sasa niko Dar es Salaam. Naishi Tabata cha Ng'ombe. Mimi kazi yangu ni DJ. Pia ni writer wa filamu.
Yaani wewe ni Mnyamwezi ama Mnyamwezi?
Mimi ni Mnyamwezi, afu kabila langu pia ni Mnyamwezi.
Ah. Babako?
Babangu ni Mnyamwezi.
Ah, lakini pia ni Mnyamwezi.
Afu pia ni Mnyamwezi ashua.
Sawa sawa. Mpigeni makofi jamani. Thank you. Mr. DJ. Hello Mr. DJ.
Aje.
Tabata.
Umri?
Umri miaka 27.
Miaka 27.
Ndio.
Fresh. Safi. Na hiyo ndio identity yako ukiwa kwenye DJing unavaa mask ama ni leo tu?
Cha kwanza mimi ni designer pia. Labda niliforget, mimi ni designer pia. Lakini kikubwa sababu ya kuvaa maski, hii maski ilikuwa nadhani naona kuna bendera ya Tanzania.
Na vitu vingi tu.
Mimi ni mzalendo sana. Yaani ukiongelea wazalendo Tanzania, mimi ni mmoja wapo. So mimi ni mzalendo sana.
Asante sana Mr. DJ, na hiyo ni profile yake ya kwanza ambayo taa hizi hapa zinakwenda kuonyesha umemuelewa. 3,
3,
3,
2.
2, 1.
2, 1.
Rita. Rita. Toka umezima hii taa hauonyeshi kabisa kujishughulisha na Mr. Right.
Najishughulisha.
Yaani it's like kama Mr. Right amalize.
Hapana,
Kwa nini hujamwashia taa? Na wewe ni moja kati ya wale ambao ulikuwa unajiandaa kuzima, yani pia
hajanivutia.
hajakuvutia. Mr. Right kwako anatakiwa aweje?
Mwanaume mrefu kidogo, mweupe, yaani na mwanaume mwenye bodi kidogo.
Mwenye body kidogo.
Yeah.
Thank you. Unachota kwenda kwa Mr. Right.
Yaani Mr. Right,
Ndio.
umependeza, lakini hii design naona umeifanya imekuwa too serious. Nadhani ndio maana hata warembo wenyewe wameshtuka.
Ndio.
Nani amekuinspire kwenye kuvaa hii vazi lako?
Hii maski ilikuwa bendera ya taifa ya Tanzania kabla sijaipiga rangi nyeusi.
Naongelea outfit.
Mavazi. Mtu mkubwa alionifanya nikavaa hivi ni idea ya bosi wangu, huwa nampenda sana Krishi. Ndio maana nami nikasema kwa nini sivae leo kama Krishi alivyo, kwa sababu Krishi alikuwa anasaidia watu, so na mimi kwa nini nisivae kama Krishi?
Krishi nani? Krishi gani? Krishi ndo nani?
Movie ya Kihindi hiyo yuko
Ah,
Movie ya
kwenye
movie ya Kihindi.
Kihindi ndugu yangu.
Mambo ya Bollywood.
Mambo ya Bollywood.
Ah, say. Mimi sipo huko. Anyway, kwa nini bro uko single? Kwa sababu unajua DJ designers ni watu ambao wanakutana sana na mabinti na wanakuwa nao na kwa ukaribu sana, kitu ambacho kinaweza kawa isiwe kazi yeye kuwa na mahusiano. Kwa muda gani umekuwa haupo kwenye mahusiano na ilikuwaje kwenye mahusiano yako ya mwisho?
Alikuwa anapenda sana pesa. Cha pili, alikuwa aniamini. Kila muda anaamini mimi ni malaya na sio tabia zangu. Umeona, mwisho siku narudi nyumbani nikakuta amebeba kila kitu ndani, ameondoka. Ilinipeni kidogo, nikaa nimekaa kwenye kochi, lakini ghafla akarudi. Nisema leo pikipiki akarudi, lakini alivyorudi alirudi kurudia TV. Na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu wangu mimi ni Muislamu. Wallahi siku hiyo nilidondosha chozi. Nikamwambia Feti, naomba urudi. Lakini kama unaondoka, hii nafasi haiwezi kujirudia kwako. Yule Feti hakujibu kitu, alitoka akatembea zake. Umeona? Nilihama kwanza chumba, nilihama chumba kwa muda wa miezi mitatu nilikuwa silali ndani. Nalala kwa jamaa wangu mmoja sebleni, umeona?
Shemeji alikuwa mwizi. Shemeji alikuwa mpigaji na shemeji kikweli hujafanya kitu kizuri. Yuko single, hafurahi, yupo kwenye stage ya Mr. Right. Sasa story yake tumeisikia. Jamani, 3, 2, 1.
2, 1.
1.
Hali ni mbaya sana kwenye stage ya Mr. Right hivi sasa. Sio Simba, sio Yanga wala Majimaji ya Songea wala Mapinduzi ya Zanzibar. Anyways, Golden Girl. Kuna time ya Golden Girl hapa, kwa sababu ndio nafasi ya mwisho, nilikuwa naomba tumwachie yule ambaye Ametajiwa jina la Golden Girl.
Of course. Of course. Aliambiwa
Mimi naomba unipishe hapo. Golden Girl ni
Anyway, kwa taratibu na kanuni za stage ya Mr. Right, Golden Girl anatakiwa kutoka kwenye hizi podium za warembo ambao wamesimama kwenye podium, hawa warembo 12.
podium. Exactly.
Mr. Right, naomba wewe ndio uongee, then mimi nitakujibu kuhusiana na Golden Girl wako.
kwa hiyo sasa yeye ndo aseme.
Aseme yeye Golden Girl wake na sababu kama alivyoniambia kwenye sikio langu, nimemsikia.
Karibu.
Mimi golden girl wangu ni Lulu Diva. Aye. Kwa nini Lulu Diva? Kwa nini Lulu Diva? Kwa nini Lulu Diva? Lulu Diva, mimi na zawadi nilikuja kwa ajili yako. Na niliandaa kwa sababu yako. Kuna hii bahasha, kuna barua.
Nikusaidie kufungua.
Sasa ifungue hapa hapa ama?
Naomba ifungue, alafu kuna kipande kidogo naomba ukisome.
Haya mambo ya kupewa zawadi na kupokea haya sije nikadaiwa.
Alia, naomba utusomee barua iliyoandikwa huko. He, huyo sasa. Yaani Alia alivyokuja, it's like ulikuwa unasubiri nini Garabi?
Mbona kama nzito? Basi nakwambieni. Mimi napenda mabahasha kwa sababu najua yakosagi kitu. Tunaanza.
We.
Sawa?
Away.
Hivi vinaliwa. Uongo au sio? Mabrandi za watu.
Nini hiyo?
Kikubwa ni barua ambalo ipo.
Hiyo mbona umeificha hiyo?
Okay.
Kijumbe huyo.
Hii ni barua ambayo imeandikwa, ina pages nyingi sana by the way.
Hapana, utasoma mwisho tu hapa. Huku kwingine atamalizia mwenyewe.
Huko kwingine utamalizia mwenyewe.
Akiwa nyumbani kwake atamalizia huku kwingine.
Okay. All right. Sawa. So naenda kusoma barua hii ambayo imetoka kwa Mr. Right kwenda kwa Lulu Diva kama ifuatavyo.
Golden Girl. Mungu akusaidie.
Golden Girl. Inasema hivi: thamani ya upendo wangu kwako ndo imenifanya nimetoka mbali na kuja leo hii kukuona. Kwanza nasema asante Mungu. Lulu, nilimwomba Mungu nikutane na wewe na sasa nimekutana na wewe na upo mbele yangu. Kiufupi, moyo wangu huwa unapata vidonda kila ninapokuona. Ni kweli nashindwa kabisa kuzizuia hisia zangu. Nakupenda. Imeandikwa kwa herufi kubwa, zingatia hilo. Akaendelea, na kama huu sio upendo basi niambie ni nini hiki? Labda mimi leo hii sijui nini maana ya upendo. Lulu, wewe ni dhahabu iliyopo kwenye matope.
Makubwa ni hayo.
Najua ushaambiwa maneno mengi mazuri na wanaume wengi wenye mvuto na pesa kunishinda mimi, ila utofauti wa mimi na wao ni zawadi kubwa niliyoambatanisha na barua hii ambayo ni hivyo nimeshakupatia, na pia kukuahidi usitegemee kupata upendo kama wangu hata baada ya mimi kutoweka katika uso wa dunia hii. Na kupenda kufa. You are my unending love. Sasa
Kinachowapigisha makofi ni nini?
tuweni wapole.
Unapendwa.
Tuweni wapole.
Hiyo
Tuweni wapole jamani, nipende dakika chache.
Hello. Si mtihani huo?
page ni nyingi.
Kijumbe unavyoangalia sasa hizo page. Wanaotamaanisha si wengine wanataka kujua.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinanichanganya binafsi.
Kifupi hapa nielezee mwenyewe. Baada ya kumaliza huo ujumbe hapo, kinachofuata ni historia, ni filamu nimeandika kwa ajili yako Lulu Diva. Na inamhusu mama yako. I'm sorry, utanisamehe bure kwa sababu nakukumbusha mbali. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Nimeandika historia ya kuhusu maisha yako wewe na mama yako. So
Iko hiyo ni script.
utaipitia.
Ni script ama ni
Yeah, ni script ya sini kama vile 5 au 6 tu utaipitia.
okay.
Okay.
Lulu, zawadi umezipokea na vigezo na masharti huzingatiwa. Wewe una kipi cha kumwambia Mr. Right ili ajue msimamo wake? Huwezi jua.
Mr. Right, asante sana kwa zawadi.
Ndio. Asante kushukuru.
Sogea hapa moyo. Si ndo nafanyaga hivyo? Asante sana.
Asante kushukuru.
Nashukuru. Usitetemeke.
Asiwezi kutetemeka. Kwa nini nitetemeke sasa?
Zawadi nimezipokea. Umesikia? Mimi niko hapa kama daktari, siko hapa kama mrembo ambaye nimekuja kutafuta mwenza. Sawa?
Lakini upo single. Lakini upo single.
Are you serious? Niko single.
I don't know. I don't know.
Away.
Sasa mimi nashukuru sana kwa zawadi zako, ila tu nikwambie kwamba ujumbe wako nimeupokea na nashukuru kwa upendo wako. Lakini kwa unavyotaka wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni vizuri ukatafuta mtu ambaye atakupenda na mtapendana na mtaelewana. Sawa eh? Unaniona, unanisikia, unavyovisikia ni robo ya mimi, haunijui vizuri. Ni vitu ambavyo nimeruhusu vijue kwenye mitandao na kwenye TV. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upendo wako, nimepokea zawadi zako. Asante sana. Mungu akubariki. Come and hug me.
Jamani, makofi makofi. Sasa naomba japo apate hata picha, piga naye picha, piga naye picha. Jobiso, pige picha, pige picha. Nataka nijue baba wengi usilie. Umetoka Singida?
Niko Chang'ombe nafanya kazi. Niko Chang'ombe nafanya kazi ya kupiga muziki.
Uko Chang'ombe pale, uko Chang'ombe sasa hivi unafanya kazi pale Chang'ombe.
Ndio.
Sawa. Naomba apate picha na Lulu Diva. Lakini pia Christina, naomba mtolee chupa moja hapo ya Pepsi mwamba wao. Thank you very much.
Okay, asante, asante.
Njia nile pale, ile kule, njia ile kule. Enda nayo tu Mike, enda nayo. Mpigeni makofi jamani, Mr. Right. Baba wa wengi.
Mr. Right.